Simba ilianza msimu huu na kocha Zoran Maki ambaye alitimka baada ya kuisimamia klabu katika mechi 11, kati ya hizo za kimashindano ni 3 na za kirafiki zilikuwa ni 8. Katika mechi hizo 11 ameshinda mechi 6, akafungwa mechi 4 na kupata sare mechi 1. Simba ya Zoran ilifunga jumla ya goli 21 na kufungwa 9, ikiwa ni tofauti ya magoli 12. Baada ya Zoran, Simba ikamchukua kocha Juma MGunda ambaye hadi sasa ameisimamia Simba katika mechi 17, kati ya hizo za kimashindano ni 15 na za kirafiki ni 2. Katika mechi hizo 17 ushindi umepatikana mara 12, sare mara 4 na kupoteza mara 1. Katika mechi zote Simba ya MGunda imefunga jumla ya magoli 32 na kufungwa goli 7, ikiwa ni tofauti na magoli 25. Licha ya takwimu kuonekana kunona, lakini Simba ya MGunda bado sio Simba tishio, ni Simba inayozuilika kirahisi. Kuna wakati huwa hadi hatarini kupoteza mchezo. Kiufupi, Simba ya MGunda haina uhakika wa ushindi kwa 100% pindi inapokutana hata na timu za daraja la kati, hata kama itamiliki mpira kwa sehemu kubwa. Leo nitakupa sababu kuu 5 kuona ni kitu gani kinakosekana kwa Juma MGunda. Kupitia hapa nitakwambia, je, MGunda anastahili kuvaa viatu vya ukocha mkuu Simba? Nitakwambia kwa nini Simba ni timu ya kawaida dhidi ya timu za daraja la kati. Kumbuka msimamo wa ligi hadi sasa unaonekana kuwapendelea zaidi wapinzani wa Simba kama Azam na Yanga. Hivyo kama sababu hizi hazitotatuliwa kwa jicho la kipekee, basi huenda Simba ikajitoa kwenye mbio za ubingwa mapema tu baada ya mzunguko wa pili kuanza. Ili kutopitwa na madini haya, hakikisha huachi hata sekunde moja ya uchambuzi huu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu zinambeba sana Juma MGunda ukilinganisha na mtangulizi wake, lakini kwa bahati mbaya hakuna uwiano wa kikosi kilichopo kwa maana ubora na matokeo yake uwanjani. Hapa namaanisha Simba inastahili kupata pakubwa zaidi ya hapo ilipo kwa sasa. Binafsi ukiniuliza nitoe alama za ubora wa MGunda kati ya alama 10, basi nitampa 4. Hakuna matata, nitampa 4. Hizi 6 nitakwambia zimekwamia wapi. Kitu pekee kinachomtafuna MGunda ni uhaba wa mbinu. Siku moja nilishawahi kusema kuwa MGunda ni analog type coach, ni kocha wa kizamani mwenye mbinu chache na nyepesi. Hii ndio sababu ya mara kadhaa kusikia nikimuita keep it simple. Huenda unajiuliza uchache wa mbinu una athari gani kwa kocha katika ufundishaji wa timu? Mafanikio ya klabu yoyote duniani kimatokeo uwanjani ni muunganiko wa vitu vikuu vitatu kiufundi. Kwanza, kikosi; pili, mbinu; na tatu ni motisha kwa maana ya motivation. Kati ya hivi vitatu, MGunda ana viwili tena kwa kuungaunga. Kwanza ana kikosi kwa maana klabu imefanya usajili mzuri, imemletea wachezaji, yeye kazi yake ni kuwaendeleza na kuwaboresha zaidi. Ukiona kocha anashindwa kumtumia mchezaji kama Victor Akpan aliyekuwa mchezaji wake tegemeo katika klabu yake ya awali, ujue kabisa hapo kuna tatizo mahali. MGunda sio kocha wa kubadilisha makali ya mchezaji, hivyo kwenye pointi hii uongozi umefanya kazi nzuri ya kiusajili kuliko kazi ya MGunda kuinua viwango vya wachezaji vilivyolala. Kitu cha pili alichonacho MGunda ambacho ni kikubwa kuliko vyote ni uwezo wa kumotivate. Huyu jamaa ni motivation speaker. Anaweza kumbadili kondoo akawa simba, anaweza kumbadili raia wa kawaida akawa komando kwa kumlisha maneno tu. MGunda ni fundi wa kuingiza sumu ya ujasiri na kujiamini katika mishipa ya wachezaji na ikaleta matokeo. Hii ni nzuri, lakini ina shida moja. Inahitaji kuwa na mwendelezo wa hali ya juu, kitu ambacho ni kazi kutokea kwa sababu mudi za mwanadamu huwa hazifanani kwa kila siku. Sometimes tunakuwa na furaha na sometimes tunakuwa na huzuni na muda mwingine tunakuwa na hasira. Hivyo kuandaa saikolojia ya wachezaji kuwa ya kiwango cha juu kwa kila mechi tena kwa mwendelezo inamshinda MGunda.
Kuendesha timu kubwa kama Simba kwa mafanikio unahitaji kocha aliyekamilika, kwa maana awe mzuri kimbinu, lakini pia awe mzuri kutia motisha ili kikosi utakachompa akifanye kilete matokeo.
Je, utajuaje kama MGunda hana mbinu?
Kuna dalili kuu nne.
Kwanza, hakuna squad rotation.
Leo hii ukiwachukua mashabiki wa kawaida tu wa Simba au hata wa Azam kisha uwaambie wataje kikosi cha kwanza cha Simba ya MGunda, utaona wote wanakuja na majina sawa. Huwezi kukuta Chama ni mzima wa afya halafu akaanzia benchi kisha akaanza na Nelson Okwa.
Hiyo haiwezekani.
Huwezi mkuta Shabalala yupo benchi huku Gadiel Michael akila mbavu ya kushoto.
Hilo nalo haliwezekani.
MGunda hawezi kumwacha nje Mzamiru Yasin na nafasi yake kuchukuliwa na Victor Akpan.
Na hili nalo haliwezekani pia.
Haiwezekani Phiri kupumzishwa na kumpisha Habibu Kiombo. Kocha ambaye ana wachezaji 29 lakini kwa nusu msimu amewatumia wachezaji 11 hadi 15 pekee, huyo hafai kuwa kocha kwa klabu kama Simba. Maana yake wachezaji wanatumika sana na wanachoka mapema kabla ya msimu wa pili kumalizika.
Na hii ndio dalili ya kwanza kuwa kocha hana mbinu.
Hivi kwa mfano unataka kumpumzisha Kanouté na nafasi yake ichukuliwe na Akpan, unatakiwa kufanyeje huku wawili hawa wanatofautiana kiuwezo? Unajua fika kuwa Kanouté yuko sharp na aggressive huku Akpan yuko slow na sio aggressive sana. Kama kocha huna mbinu, basi hutoweza kuandaa mazingira ya Akpan kucheza na kumpumzisha Kanouté.
Badala yake Kanouté atacheza kila mechi.
Kwenye football kuna wakati kocha huwabadili wachezaji kuabudu mbinu na falsafa zake, lakini kuna wakati pia kocha hulazimika kuja na mbinu zinazoendana na aina ya kikosi kilichopo. Hili kwa MGunda halipo na ndiyo maana hafanyi squad rotation. Lakini pili, ukitaka kujua MGunda hana mbinu, tazama akikosekana mchezaji mmoja timu huteseka. Dhidi ya Azam alikosekana Mzamiru na Kanouté, Simba ikafa goli moja. Timu ilicheza hovyo kuliko kawaida. Dhidi ya Singida Big Stars timu ikamkosa Chama, Simba ikawa nzito katika dimba la kati hadi kocha akachanganyikiwa. Eti timu ina wachezaji 29 lakini akikosekana mmoja wa kikosi cha kwanza basi matokeo hupatikana kwa mbinde.
Hii ni nini kitaalamu?
Kocha hana mbinu za kuwezesha timu kuwa na makali kwa takriban kwa kila mchezaji au robo tatu ya kikosi kizima. Shabiki wa kawaida tu anajiuliza, vipi siku Simba ikimkosa Chama na Phil kwa wakati mmoja huku Kibu Dennis ndio hivyo tena? Narudia tena, sometimes kocha unatakiwa kuja na mbinu zinazofiti kwenye kikosi kilichopo kuliko kuwa na mbinu moja.
Lakini dalili ya tatu ni aina ya sabu anazozifanya.
Katika mechi dhidi ya Mbeya City, kipindi cha kwanza Simba inaongoza kwa goli la John Bocco. Kipindi cha pili Mbeya City ikateka dimba baada ya Chama kufanya mikimbio mingi pembeni kushoto kuliko kubaki katikati. Eneo la kati likawa wazi. Kiungo wa ulinzi wa Mbeya City Nasoro Maulid alipata uhuru wa kuipandisha Mbeya City na kuseti mdundo wa mapigo ya Simba. Kiufupi, Simba ilizidiwa katikati. Dakika ya 54 kocha anamtoa Okra anamwingiza Kibu Dennis ambaye ni winga. Eneo la kati likaendelea kutekwa. Dakika ya 79 Tarik Yakala anaweka kamba, mechi ikaisha 1-1. Sub za ajabu ajabu ziligharimu Simba. Timu imezidiwa katikati, kocha anaenda kuimarisha pembeni.
Ndiyo ile operation ya goti, upasuaji unafanyiwa kichwani.
Katika mechi dhidi ya Namungo, MGunda alifanya sub moja pekee. Alimtoa Augustine Okrah dakika ya 79 na nafasi yake kuchukuliwa na Victor Akpan. Unaweza ukajiuliza, inakuwaje gemu yenye intensity kubwa kama hii kocha anaacha kikosi chote kitumike kwa muda mrefu hivi? Sijui uoga au hakukuwa na sabu zaidi nje? Sijui. Jibu la muhimu ni mbinu chache. Mechi dhidi ya Polisi Tanzania, dakika ya 70 kocha anamtoa Gadiel Michael anamwingiza Kenneth Juma kisha kumtaka Kapombe kwenda kushoto. Kumbuka benchi yupo Jimson Mwanuke na Erasto Nyoni ambao wanaweza kucheza kama mabeki wa kushoto na kulia bila tatizo. Je, unajua nini kilitokea? Zuberi Mbogo akaenda kufuta clean sheet ya Manula katika dakika za nyongeza kupitia kule kule kwa Kapombe. Jiulize, timu ina mabeki watatu wa kati inashindwaje kuswichi mfumo kwenda 3-6-1 na ikacheza vizuri bila kuruhusu mianya ya magoli? Ndo hivyo.
Ndo basi tena. Dalili ya nne ni kuongezeka kwa presha.
Wazungu husema
Confidence comes from competence.
hapa humaanisha ubora huleta kujiamini. Mwanafunzi bora aliyejiandaa vizuri hujiamini anapoingia kwenye chumba cha mtihani. Kocha bora hujiamini, lakini pia huwa hana presha. Kinyume na hapo, huyo sio kocha bora. Hivi hadi hapo umenielewa au niendelee zaidi? Acha nimalize kwa kurejea mechi dhidi ya Ihefu. Simba ilikutana na timu inayokabia chini, yaani low block. Dalili ya aina ya ukabaji wao ilianza kuonekana tangu dakika ya 5 ya mchezo, lakini Simba ikaja kupata goli dakika ya 63 kupitia kwa Sakho.
Swali, kwa nini Simba ilichukua muda mrefu kupata goli?
Timu yoyote inapokutana na mpinzani anayekabia chini, yani low block, mara nyingi hakuna namna bora zaidi ya kupiga thunderstorms. Katika mchezo ule, Simba haikuwa na shauku ya kushuti kabisa. Bado iliendelea kujaribu kupiga pasi mpenyezo bila mafanikio. MGunda alionekana kutojua mbinu gani atumie hadi pale Sakho alipojiongeza kwa utashi wake. Katazame mechi ile upya. Simba ilipiga shots on target 8. Kati ya hizo 8 nenda kahesabu thunderstorms ni ngapi? Hapo utajua kuna shida kwenye mbinu. Mechi dhidi ya Namungo FC, hii ndiyo mechi ambayo Simba imeshinda goli moja, lakini binafsi hadi leo naona kama Simba ilifungwa. Unajua kwa nini? Timu ilikuwa na makosa mengi na haikuwa tayari kubadilika, kiasi kwamba kocha Hana Janza angekuwa makini kidogo tu angepata magoli mawili ya chapu. Tahadhari, Simba itafute kocha wa mbinu nyingi ili kuifanya timu kuwa bora zaidi, lakini pia ili kuepuka uchovu wa kikosi wakati ambapo tunaelekea katika michuano ya kimataifa. Kwa jinsi Simba inavyocheza, ikikutana na timu inayoshambulia kwa kushtukiza itafungwa nyingi, lakini pia siku ikikutana na wanaojua kuweka mali chini bado itateseka kupata matokeo. Simba hii ni nyepesi mno, ina mapengo mengi yanayosababishwa na kocha. Mwisho kabisa nimalize kwa kukuomba wewe mdau wa SoccerData kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ili tupate madini bora zaidi na mengi. Changia sasa kwa namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana na SoccerData kwa namba hizo hizo. Hadi sasa SoccerData imepokea shilingi 0, yaani hakuna hata mmoja aliyetuma chochote. Binafsi nina shauku ya kusubiri mdau wa kwanza wa SoccerData kuanza kuchangia na kuingia kwenye rekodi zangu. Kuwa wa kwanza kuchangia leo, kisha ni kutag katika uchambuzi ujao. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie vipi, Juma MGunda aendelee au tutafute mwingine chap? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.